Akoaje?
Mtoto si uliniambia ako na mama yako?
Yes, ako na mamangu. Sasa alafu
Lakini akiwa na mama yako pia yuko sawa, lakini ningependa pia arudi.
he has nothing, hana anything, hujambaia anything, hata ujui venye anakaanga, anaishingi aje. I know, hata upigange simu nyumbani ujue venye yako. Me sometimes I don't understand you. What do you want?
Next weekend tunaendea mtoto wetu.
Ama unataka aje? Ama ni mimi unitaki?
Next weekend tunaendea mtoto wetu, mimi na wewe tukuwe na familia yetu, tukae hapa sisi.
Imeonyesha mimi si baba yake. Sasa mimi nimekuachia mtoto wako, vile nilimchukua umwangalie tu vizuri. Uone kwanza vile nilimchukua, hata hakuwa mnono, alikuwa amekonda. Sasa hivi muangalie vile anatoshana kama lori. Amekuwa mkikula vizuri.
Ah, usimwite Rori hata kama amenikosea.
Sasa anakaa vizuri hata ukimwangalia. Sasa hii acha akae peke yake sasa kwa maisha umwangalie.
Na kubebeanga mizigo na wewe unaniona nikiwa ruri.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Unataka kuniua? Nikuache kama venye babako alikuacha? Shida yako ni nini?
Mama, hakuna. Huyo mtoto ni wake.
Venye ulienda kwa Jose na Jose akasema atakuoa na mkaelewana akuoe. Kulienda aje ukaenda
Mi sikuwa na mimba, sikuwa na mtoto, sikuwa na nini.
Usiniambie hizo stories zenye nasikia na siamini kama ni za ukweli hizo za mwanzo.
Ni uongo.
Uniamini saa hii. Uongo wa nini?
Mama, hakuna kitu kama hiyo inaendelea. Hakuna kitu kama hiyo. Hata hatuwezi jua kama hizo DNA ni za ukweli. Hatujui kama ni kulipa amelipa ndo asisaidie mtoto. Huwezi jua.
Hata saa hii kusaidia mtoto ama nini? We na wewe kwenye ulifanyia DNA lazima tufanye ingine. Nikiwa. Sio hiyo yenu ya kuenda kufanya na sama.
Mtagharamikia hiyo DNA.
Haina shida. Si hata hiyo ulilipa, hata hii utalipa. Si amesema ulimlipia?
Mimi kwani nitakuanga nikilipa? Kwani kazi yangu ni kulipa DNA kama mwezi amini hiyo ni
Wewe amekulipa pesa mingi sana uharibu maisha ya msichana wangu.
Okay, ulikuwa hapo mama nikilipwa mimi? Mimi sitaki kuongeleshana.
Wewe unaweza jitolea aje ulipie mtu DNA?
Mimi najua uchungu wenye amekuwa akipitia.
Utoe 40. Uchungu ya nini ni wenu?
Si mimi nilitoa 40.
Huyu sio wenu.
Si wetu na mimi sijakataa si wetu mama.
Unaweza
Mimi si mimi nilitoa the 43,000.
nani alitoa?
Corruption was involved between her na huyo daktari mwenye alikuwa. Na ikasemekana that you are supposed to be waiting for the DNA for 3 good weeks. Yeye akasema, na mimi nikamuonyesha by the way si vizuri kungojea DNA for 3 weeks. We can do another DNA yenye ita take 3 days. Na ni kweli tumefanya na results zikatokea venye zimetokea.
Ya bure. Ya bure na anasema hakulipa kitu.
Huyo ndio alilipa.
Ni sisi tulitoa pesa.
Alilipa aje? Huyu sio wenu. Huyu ni brother yako.
Huyu ni ndugu yangu, huyu ni kama ndugu yangu, tumetoka mbali sana na ukimuona hapa hivi.
Unaniambia
Si ati kwamba tumejuana wakati tumeanza hii mambo.
mtoke mbali ya kuharibia maisha yako.
Si waende watafute ingine ya siku moja.
Unajua aje hakulipa huyo daktari aseme huyo mtoto sio wako Jose?
Hawezi lipa. Huyu nakwambia ni mtu naamini. Ni mtu ambaye tumetoka, namjua roho yake, ni mtu ambaye huyu namwamini.
Unaamini kuliko bibi yako? Unaamini mtu akupatana naye kuliko bibi yako mwenye unakaa naye kwa nyumba?
Huyu hatukupatana na yeye. Kwanza huyu ndiye
Na si huyu mmekaa miaka 6, huyu mlipatana lini?
huyu tulipatana more than 10 years ago.
Juzi tu. Kwa hivyo ni rafiki yako akakusaidia kuharibu maisha ya mtoto wangu.
Hata tukiwa wadogo tulikuwa tunajuana. Na nimekuwa nikifuatilia kipindi chao tangu waanze miaka kama 5 hivi imepita. Sio kwamba nimemjua jana. Lakini huyu tulijuana naye, lakini akaamua kwenda njia zake. Nawezaje muamini saizi? Huyu mbona andanganye? Ana nini cha kugeni hapa akidanganya?
Mbona yeye haitikii kulipa DNA nyingine?
Alipe kwani kuna pesa ya kuharibu?
Kwa nini alilipa kwako?
Unaona wapi? Kama nyinyi mtalipa, unaona nyinyi shikaneni na Pauline, kama mtalipa ni sawa, tuende tukafanye nyingine hata saa hii.
Hapo hakuharibu, hapo hakuharibu.
Tunaweza toka saa hii tu. Tuende tufanye ni kama nyinyi
Mimi hakuna DNA nini nafanya ya ingine.
Mimi
Mimi hakuna pesa ingine natoa ya DNA.
kama watatoa wawili, tunaweza andamana tufanye DNA.
Kuna DNA mara mbili. Kuna hiyo yenye inangoja itoke for after 3 weeks. We are not sure kama itatoka ikiwa genuine. Hii yenye tulienda na tulienda kwa private hospital.
basi na mimi nasema tugoje hii ya 3 weeks. Juu hiyo yako sijui mimi. Hiyo yako sijui.
Yenye huyu aliongana.
Unajua uko na hakika gani aliongana?
Si umuulize.
Wewe na wewe uliongana.
Hakuna kitu kama hiyo. Huyu msichana nilikuwa nimemwambia aambie huyu kwenye ataenda kunini.
Kwani unatembeanga na marafiki wanakaa aje? Pauline.
Si ni hao wenye walikuwa wanamtaka. Ni venye mama sikuwa najua.
Pauline.
Nimekuja kujua hata wanapendana, sikuwa najua. Mimi alikuwa rafiki yangu alafu tunajuana kikanisa.
Wanapendana na huyu.
Sikuwa najua wako na anything. Ni venye nimepata kupata hata wanaongeanga ni marafiki. Mimi sikuwa najua kitu kama hiyo.
Na sasa unaona sasa wamekuharibia maisha yako.
Nani ameharibu maisha yake?
Pauline.
Maisha yake ni yeye mwenyewe aliharibu. Ukienda kuzaa nje ya ndoa, wakati mtoto ako na 4 years saizi, huyu tumekaa naye 6 years. Kwa hivyo automatically kama mtoto si wangu na ako na 4 years, Alitoka nje ya ndoa tukiwa na yeye, bado tulikuwa na akatoka nje akazaa na mtu nje.
Na hapo sitaki kuamini hapo. Juu mimi nikijua ni ukweli.
Aliambiwa na huyo msichana wake.
Pauline,
Nakwambia walikuwa na yeye hapa.
nimekaa na wewe miaka, nimekulea nikakufikisha hapo. Niki utaigua mataro makwa.
Mam, nijiguaga.
Waiguire ri? Waiguire ri angĩkorwo Ngai, hii ni aibu unaniletea. Hii ni aibu unaniletea kama ni ukweli.
Sasa unaamini na nakwambia ni uongo, hata huyo msichana alikuwa hapa.
Na mimi usiniambie ni ukweli. Msichana mgani usiniambie kwanza hawa marafiki wako usiniambie mambo ya marafiki sasa.
Huyo we mwenye alikuwa amekuja na yeye.
Kwani hujui marafiki wako wewe?
Mam, singejua naweza fanya hivyo.
Ukamwamini, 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 ukamwambia kila kitu. Ukamwambia hata bwana nimekupea. Si ndio?
Sasa mama alienda kupendana na huko, ningefanya nini?
Sitaki kuolewa tena.
Singewazuilia wapendane.
Ukijua mahali tumetoka na mahali saa hizi tuko, unataka aje? Eh? Unataka aje?
Sasa mama, mimi unajua ile kitu muhimu nilikuwa nakuja, unajua nilichukua msichana wako vizuri kutoka kwa mikono yako. Nikaenda nilichukua wakati nilipomchukua tulienda naye tukakaa naye vizuri. Kwamba siwezi sema tulikaa naye vibaya.
Eh.
Tulikaa na msichana wako vizuri. Na nafurahia ile pia umesimama upande wetu na ulikuwa unataka ndoa yetu iendelee. Na vile ambavyo nilimchukua kwa mikono yako vizuri, ndio sasa nataka kukurudishia msichana wako vile vile ambavyo nilimchukua. Kwa sababu ukifuatilia huku nje kwa hata kwa mitandao utapata kuna ndoa nyingi kama ama relationship nyingi kama hii yetu. Vijana wakikosana kidogo, mmoja anachukua kisu anadunga mwingine. Lakini mimi nilisema hatuwezi elekea upande kama huo. Nilisema kwa sababu sisi ni watu ambao wanajielewa, si kama vijana ambao hawajielewi wala wanauana kwa mitandao. Mimi nilisema vile nichukua msichana wako, nitakurudishia vile vile ambavyo nilimchukua. Na after kufanya DNA test, nimeona nikuja kwanza ni muhand over officially kwako. Nikwambie huyu ndio msichana wako, ukae na yeye akusaidie kutafuta kama ni kijana mwenye walizaa naye mtoto, kama ni kijana ama ni mzee, sijui nani ambaye walizaa naye mtoto, ndio wajue vile watafanya the way forward. Kama huyo mtoto hamtaweza kulea, mi sina shida, naweza adopt mtoto iwapo hamtawezana naye kumlea. Mi sina ubaya na mtoto kwa sababu mtoto, the boy is innocent.
Unajua hapa tuwezi rudia the same thing Jose, kitu ya kwanza.
Yeah.
Juu Jose already alikuwa ashaamua mambo. Na mi naweza sema hii story yote hii, laana inaanzanga na mzazi, mostly kama ni mama. Mama wewe ulikosea hata wewe kuwa uko na uhusiano na mtu kama pastor. Pengine unaweza pata hizo ndio vitu ambazo zimefanya.
Sasa unarudia hiyo kitu tena. Unarudia, usiamini huyu.
Lakini mama, hata hiyo mambo yako hata ndo pengine zinaweza kuwa ndo shida.
Unaona sasa mmekosana na wacha nikwambie. Mnaona mmekosana na huyu, sasa anataka tukosane na wewe.
Mama, ama hiyo kitu ndo ilifanya tufike hapa.
Unaona venye anaingilia hiyo mambo? Na nani?
Hiyo umala yako ndo ilifanya mama.
Sasa unaliita hivyo? Unaita mamako hivyo?
Ah, hiyo ndo ilifanya, hiyo ndo ilifanya. Hatungefika hapo kama si ama hiyo ni kitu ulikuwa umeanza.
He, hebu angalia mashida yako. Nani alianza hii shida?
Ah.
Si ni wewe?
Hata kama mam, lakini hata wewe pengine hata ulikuwa unafanya hizo vitu.
Unataka aje? Uko na hakika gani unaambia nani hivyo?
Sina, lakini mam inaweza kuwa.
Nani unaambia hivyo kwanza? Unajua ni nani? Mimi ni nani kwako?
Mam, kutoka dada ende.
Mimi ni mamako, mimi nimekulia kutoka ukiwa mdogo. Usiniongeleshe hivyo. Usiniongeleshe hivyo.
Si ati nakuongelesha hivyo, lakini pia wewe ulikosea. Ulifanya vibaya, lazima nikuambie ulifanya vibaya.
Mimi ndio nikutuma uende ukafanye hizo mambo zote.
Nikikosa kukuambia utaambiwa na nani?
Mimi nilikutuma uende ukaharibu ndoa yako.
Huku nituma, lakini kutoka dada ende.
Juu mimi nimekaa na babako. Umeshasikia kesi yangu na babako? Mpaka akakuja kutuacha. Eh? Wachana mambo ya huyu mtu.
Sijaisikia, lakini kutoka akufe umekuwa ukifanya nini? Kama hii ni yenye nimekuja kujua. Mam, siwezi kuchunguza. We ni mzee kuniliko na we ni mamangu, siwezi kukuchunguza.
Unajua mimi ni mamako.
Kama hiyo haikutokea.
Kwa hivyo achana maisha yangu. Sasa tengeneza yako. Tengeneza yako.
Sasa mama, fanya venye unataka ndo nitengeneze yangu.
Tengeneza yako. Tengeneza yako. Ongea na Jose. Muombe msamaha umemkosea. Hiyo mambo yote umeleta, ungeleta sasa ingefika hapa.
Hata inaweza kuwa hiyo mambo imetokana na wewe.
Hata wewe ndio umefanya nijuane na pastor huyo pastor wewe na wewe. Jua mashida zako. Kama ungeongea ukweli kutoka mwanzo, hiyo mambo ingefika hapo.
Najua aje kama mlikuwa mnajuana?
Pauline wewe usinichezee.
Ah, si kukuchezea. Mama, umekuwa ukifanya vibaya.
Usinichezee. Kumbuka mimi mamako.
Hiyo ya mamlika yako haifai kukua ikifanya mambo zingine kama hizo.
We, rika gani unaongea sasa?
Hapana.
Mimi nimekulea ukiwa
Mam, sasa umezeeka, hufai kufanya mambo zingine za aibu.
uko na hakika gani nifanya?
Ah.
Ama ni hao watu wa kuharibu ndio wamekuja kukuharibu akili zako?
Unajua hufai kuongelesha mama yako.
Hata kama alikosea, sasa unataka nimwambie alifanya vizuri? Hakufanya vizuri, hakuna mtu mwingine anaweza mwambia kama si mimi.
Ongea na mimi na njia poa, sio kuniongelesha hivyo. Sio.
Ulianza kuwa na relationship na huyo pastor lini?
Wewe usiniulize mambo ya relationship. Unahusika aje hapa?
Mama, ulikosea.
Eh?
We ni mzazi.
Anahusika aje hapa? Wacha wewe ndio unarukisha huyu kichwa. Unajua hivyo? Wewe ndio unaharibu mambo. Unyamaze.
Unajua mamako ni mgonjwa.
Mimi nimeuliza genuine question.
Ni mgonjwa so?
Sasa hiyo ukimkelelesha akufe, sasa utabaki na nani?
Jose, hufai kuwa unatetea.
Ataachwa peke yake, wachana yeye.
Lakini mam,
Ule wakati alikuwa analala na pastor alikuwa mgonjwa.
Badala uongee na Jose mambo yenu ya Jose, unaingilia mambo yangu.
Unajua mama wachane naye kama ako na maisha yake ya kuishi pia. Unajua
lakini mimi hii nyumba ni mimi nalipa mam. Kila kitu iko kwa nyumba hii.
Kwa hiyo unataka aje nitoke niende, niondoke niende.
Sasa unaletea watu, mimi sijasema uende.
Niende.
Kusema nimekuambia si kusema uende.
Naweza enda.
Mama, hata wewe unabeba vitu zingine aje.
Hey, naweza enda.
Kukusema nakulipia hii nyumba, unaweza aje ati nakulipia? Unataka kuniambia unaendanga huko kwa huyo pasta? Lazima akuwe anakujanga huku.
Kufanya nini kupasa anakuja hapa kufanya nini?
Mami, hiyo ni aibu na lazima nikuambie mam, huyo si lika yako.
Unajua uko na akili gani?
Huyu ni mtoto wako.
Unajua ni gani? Unaongea na nani sasa na hiyo sauti ya juu?
Mama takama. Yes, naelewa.
Mimi kwanza usiniongeleshe hivyo.
Ai.
Usiniongeleshe hivyo. Nisisahau wewe ni mtu mkubwa. Usiniongeleshe hivyo, nimekwambia hivyo.
Sikatai mam, mimi ni mkubwa.
Hebu ongea na bwanako mambo ya ndoa yenu.
Lakini mama ulikosea, ulifanya vibaya.
Wachana maisha yangu.
Na lazima nikuambie ulifanya vibaya. Hata tunaweza aje jua kama ni kugonjeka umegonjeka
unajua
Sasa huyu
mambo zingine za huyo mapasta wako.
huyo ukimpigia kelele saa hizi akufe utabaki na nani kwa maisha yako?
pasa mgani? Hey.
Mimi nishajitoa kwa maisha yangu, maisha yake.
Acha abaki peke yake. Wacha abaki peke yake.
Mimi sijasema nikuambie ukufe mam.
Abaki peke yake.
Tena mtu asimamangi hivyo ati anakufa tu once. Lakini mam, mtu akikosea ambiwa amekosea.
Mtu anakuwa na mambo kidogo kidogo kama hizo zako. Unaona penye zimefikisha hiyo mambo? Imenifikisha wapi? Sijai kuwa na pressure. Saa hii niko nayo. Niko nayo juu ya mambo yangu.
Ujiekelee mambo yangu, ujiekelee ya pasta, ujiekelee mambo zako. Sasa tutakusaidia aje? Na bado unazeeka. Unataka tusaidie aje?
Mimi saa hii hata sitaki kusaidiwa, mimi nataka usaidizi wako. Usaidike wewe. Si ati
Na sasa mpaka saa hizi atasaidika namna gani? Kwa sababu already yale mambo ambayo amefanya. Mimi najua ni kuachana naye tuliachana kitambo. Sasa hizi nilikuwa nakuja confirm kwa kuona kwamba nakuachia na yeye na mtoto wako officially, hiyo ni mjukuu wako. Kwa sababu already DNA imeonyesha mimi si baba yake. Sasa mimi nimekuachia mtoto wako, vile nilimchukua umwangalie tu vizuri. Uone kwanza vile nilimchukua, hata hakuwa mnono, alikuwa amekonda. Sasa hivi muangalie vile anatoshana kama lori. Amekuwa mkikula vizuri.
usimwite Rory hata kama amenikosea.
Sasa anakaa vizuri hata ukimwangalia. Sasa hii acha akae peke yake sasa kwa maisha, umwangalie.
Na kubebeanga mizigo na wewe unaniona nikiwa rori? Ama ni venye ulipata rori lingine?
Wewe kaa na maisha yako. Mimi sitaki issues mbaya na wewe. Sababu nataka tuachane tu kwa amani. You chose that direction na mimi nimeamua kwenda direction yangu kivyangu. Na sitaki
Sasa na wewe Jose, umeamua kwenda direction yako uchukue rafiki yake.
kwani huyo msichana si ati kuna issue, si kuna kitu chochote kinaendelea kati yangu mimi na yeye. Ni rafiki ambaye aliamua kunisaidia.
Aje.
Huyo msichana Pauline
Kukusaidia aje? Kwani kila saa unasaidiwa?
Hakuna wanaume wangemsaidia.
Unasaidiwa unaleta mashida.
actually for now mimi sitaki mwanamke kwa maisha yangu. Nataka at least nikakae kwa nipange maisha yangu vile yataenda nikiendelea mbele. Sitaki kurukia rukia nikitoka huko huyu. Huyo msichana ni rafiki tu mwenye tunaenda tunashiriki kanisa moja na yeye. Yeye ni sisi wote tunaenda kanisa moja na yeye. Na yale mambo ambayo ukisikia Pauline akisema si kwamba ni mambo ambayo tuko na uhusiano na huyo msichana.
Niko na wazimu.
Ni vile tu unapata kama nyinyi ni washirika wa kanisa moja, kuna vile ambao mtajuana kanisani ndani, na kama issue kama ilitokea Pauline akamintroduce kwangu akamwambia anipeleke. Na sababu yeye ni mtu wa kanisa, aliona ni vizuri kwenda anisaidie nisiingie kwa ile shimo nikiangalia. Ndio akana huyo msichana ni kana kwamba alikuwa anajua Pauline yale mpango ambao alikuwa anapanga.
Wewe ni wewe tu unaingia kwa mashimo.
Jose, usifuate maneno za watu. Hebu fuata roho yako. Si unajua, si unaniambia wewe umeokoka?
Ndio.
Hebu samehea huyu msichana wangu.
Nikusamea, nilimsamea kitambo.
Hauwezi sema ulimsamehea na mseme ati hakuna harusi, hakuna ndoa katikati yenu.
Najua kuna tofauti ya kusamehe na tofauti ya kupenda. Najua hata mapenzi bado nampenda, lakini ni ile mapenzi ile Yesu alisema tupendane. Si kwamba unajua kuna kupenda mtu lakini kuna ile mapenzi ya intimacy.
Na kuna swali moja nataka kukuuliza. Juu unasema umpendi. Sasa uliacha kumpenda Jose upende rafiki yake?
Nampenda. Nampenda tu kama ile Yesu alisema tupendane na kwa hivyo tunafaa kupendana, kila mtu apende mwenzake. Lakini mapenzi ile ya ndoa, ile mambo ya kuoana tuwe wanandoa, hiyo ndio haiwezekani.
Sasa naanza kupenda hadi
Haiwezekani hata tufanye nini, kwa sababu already yeye ashaamua maisha yake yakae hivyo, na pia mtoto tukapata mtoto si wangu. Na akifanya hiyo vitu vyote alikuwa anajua kila ambacho alikuwa anafanya.
Mimi hata kitu yenye na hata sitaki kukumbuka ni kuniambia ati mtoto si wako. Jose, unajua hiyo kitu ina hata sijui sasa nifanye nini mimi.
Unajua that's the reality and you have to accept that. Hiyo ndio ukweli ambayo imetokea. Unajua kwanza mimi ndio naumia. Naumia sana nikijua mtoto ambao nimekuwa nikifikiria ni mtoto wangu si wangu. Naumia sana lakini inabidi nikubali ukweli wa mambo vile yalivyo.
Wewe huwezi kuwa unaumia.
Naumia sana.
Huwezi juu hii mambo yenu mahali imenifikisha. Mimi hata sijui itaniachia wapi. Sijui.
hata ni venye hajakuambia ame move on. Angekuwa amekuambia hata kuna msichana amekuja na yeye hapa.
Amekuja na msichana kutoka wapi?
Haya.
Mko na mgeni? Mko na mgeni?
Kuna msichana, kuna mgeni anafungua.
Hebu amka uende uangalie ni nani.
Wewe unasemea msichana mgani sasa? Na nilikwambia huyo si ati
Ndio ingie.
Mko na mgeni?
ndio angalia mgani.
Hebu enda ufungue mlango uangalie ni nani. Karibu ama imefungwa. Enda uangalie, hata sina nguvu ya kufika kwa hiyo mlango.
Haijafungwa.
Sina nguvu hata.
Ingia.
Mlango haijafungwa, ingia.
I think mmefunga.
Enda uangalie.
Nafikiria ni ule nini.
Mimi hata sina nguvu hata ya kufika kwa hiyo mlango.
Unajua sasa mimi mama vile mimi vile nilikuwa nakuja hapa, mimi nimekuja kuachia msichana wako na mtoto wako.
Mimi ile nguvu imebaki hata sijui nita. Jose, huwezi niambia hivyo.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me,